Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuko nyumbani, asili yetu, nyumbani kwetu. Huku wanaita bwawani Mambamba, huku wanaita bwawani Mambamba. Hili ni bwawa, ndo asili ya Mambamba.
Kusema kwamba
Yaani ukisikia jina Mambamba, maana yake ni hili bwawa la Mambamba. Hili bwawa ni kubwa sana, kwanza kwenda chini. Hili bwawa unaloliona
Mambamba utakuwa maji
sehemu yake ni kubwa mno, kama tunavyoona sehemu ni kubwa sana.
wakaziba nanati kana natoka tu wakasema sasa hapa tuvune maji ya kutoka ya kunyesha mvua.
Lakini maajabu ya hili bwawa, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu alilojalia, hili bwawa hakuna mtu mwenye uwezo wa kuogelea hapa, yaani kuvuka kwenda ng'ambo ya pili au kutoka pande kule kuja huku, hakuna mwenye uwezo huo.
Ndio sasa wakatoa mikorosho mingi tu. Palikuwa na mikorosho ndio ikawa kama wanapeleka
Kwa nini? Kwanza pana kina kirefu, sawa, pana shimo ndefu na lina historia kubwa la utamaduni ambao tuliokuwa nao.
wanapeleka huku wanapeleka mpaka bonde.
Kwa ni moja ya kivutio cha kwetu sisi kusini, hasa kijiji cha Mambamba. Maji haya hayakauki ovyo. Ukiona yanakauka ujue kuna tatizo lililokuwepo.
Naona pale pamejengwa
Ni bwawa miongoni mwa bwawa na ni kivutio kimojawapo miongoni mwa kivutio. Linapatikana katika wilaya ya Tandahimba, kijiji cha Mambamba au tarafa ya Mambamba, kata ya Mndumbwe. Ni bwawa la Mambamba, ndo jina lenyewe la Mambamba, chanzo chake ni hapa, ndo nyumbani. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu nasi ametujalia kuwa na kivutio chetu cha utalii. Ni bwawa kubwa kabisa. Hili ni bwawa kubwa, lakini kuna bwawa dogo kama tunavyoliona huku, ambao ni bwawa dogo. Huku ndo kwa kunyweshea mifugo mbalimbali. Huku ndo kidogo sasa hivi limekauka, lakini zamani wakati kwa wadogo ndo tulikuwa tunaoga huku. Tulikuwa tunaoga huku, tulikuwa tuna mila ya jando, michekenje. Kuna kitu kinaitwa michekenje kwa Kimakonde, tulikuwa tunatupia humu ndani. Naona bwana. Hivi mjomba, michekenje tu ya haku. Huku michekenje ndo tulikuwa tunatupa huku tukiwa wadogo kabisa. Hapo kidogo nimeongea Kimakonde kumuuliza mjomba wangu. Kwa hiyo yote ni asiri, na karibuni sana muweze kutembelea kwenye kijiji chetu cha Mambamba, muweze kujua historia ya bwawa hili. Historia yake ni kubwa mno, na ipo siku nitawaleteni mzee ili akitupa historia ya kijiji hiki cha Mambamba na hususan bwawa hili la Mambamba. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.